Welcome again to my YouTube channel. Hii ni channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mzalishaji kuweza kujua mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye masuala mazima ya uzalishaji ambao unaofanya, lakini pia inakusaidia kujua solution au njia ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuepukana na hasara ambazo zinakuja kwenye masuala mazima ya uzalishaji ambayo unadili nayo. Jina langu naitwa Lembo Kija, napenda sana kuhusiana na masuala mazima ya uzalishaji, lakini pia kama ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kusudi uwe member kwa kuwa unapokea video zangu mara kwa mara kipindi ambapo nitakuwa nazitoa kwenye hii channel ya COLEND Farms. Leo nataka nishare na wewe vitu gani ambavyo huwa vinasababisha vifaranga ambao umeleta kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku wasipatwe na changamoto yoyote ile, kwa sababu tumezoea mtu akileta vifaranga hata vikiwa vichache lazima changamoto ya vifo itokee. Je, wewe kama wewe unawezaje basi kudhibiti changamoto ya vifo isitokee kabisa kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, hasa kwenye hatua za mwanzo wakati wa brooding, yani kulea vifaranga? Karibu sana, twende pamoja. Mara nyingi wafugaji wengi changamoto ambayo inawakumba hasa kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku hatua za mwanzo kabisa ni changamoto zinazohusiana na masuala mazima ya vifo kwa vifaranga ambao wanawalea, na hii inatokana na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza inaweza ikawa ni sababu za kimaumbile ya kuhusiana na vifaranga vyako, lakini pia changamoto ya pili inaweza ikawa ni changamoto ya wewe kutokujua ufanye nini ili uhakikishe vifaranga ambao umewaleta hawapatwi na changamoto yoyote ile. Inawezekana kabisa vifaranga ambao umewaleta hawana changamoto yoyote, lakini changamoto inakuja kwako kutokufahamu ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya. Imezoeleka kabisa au nadhani unafahamu kwamba wapo wengi ambao wanasema kwamba ili kusudi vifaranga vipate changamoto, hakikisha joto linakuwa vizuri bandani, hakikisha mazingira ya kwenye bruda yako yanakuwa safi. Lakini kupitia hii video napenda nikupe kitu kingine cha ziada kuhakikisha kwamba haupatwi na changamoto za vifo kwenye masuala mazima ya uleaji wa vifaranga. Ukiangalia hapa unaweza ukaona hapa kuna malanda kwa chini, lakini baada hapo kuna magazeti yanafuata, alafu ndo kuna vyombo vya vyakula pamoja na maji. Sasa njia ambazo unaweza ukazitumia kujua hali halisi ya kifaranga chako kwamba ni mzima au ana changamoto zipo nyingi, na zile ambazo unazifahamu inawezekana ni kuhakikisha joto limekaa vizuri, lakini pia kuhakikisha kifaranga anakula na kunywa maji, na pia ili kuweza kudhibiti hiyo changamoto ya vifo vya vifaranga kuanzia siku ya kwanza hadi angalau wiki moja au siku tatu, unatakiwa uhakikishe magazeti ambayo unayatumia yawe hayalowani na kinyesi ambacho wanakitoa au vifaranga. Inamaanisha kwamba unapoweka joto kwenye buda yako, kinyesi ambacho watakuwa wanakitoa kifaranga kama kitakuwa hakikauki ndani ya bruda, hiyo ni ishara kwamba joto halitoshi kwenye bruda yako, na inaweza ikasababisha unyevunyevu kuzidi, na mwisho wa siku ukasababisha uwepo wa changamoto ambazo zinatokea kwa vifaranga kushindwa kula chakula au kupatwa na magonjwa nyemelezi, na mwisho wa siku unaweza ukapoteza vifaranga vingi sana. Kwa njia nzuri ya kuhakikisha kwamba vifaranga ambao unawalea hawapatwi na changamoto yoyote ile, hakikisha kama hujui vitu vingine vyote, hakikisha unapoweka joto lako ndani ya bruda, magazeti ambayo umeyaweka kwa chini ndio kiashiria kikubwa cha wewe kujua kwamba joto limekaa vizuri au halijakaa vizuri. Kama hayatakuwa hayalowani au hayagandamani na kinyesi ambacho kina unyevunyevu, hii itakuwa ni ishara kabisa ambayo inakuonyesha kwamba joto limebalance au lipo sawa ndani ya bruda yangu. Unaweza ukatazama hapa, mimi ni bruda ambayo nimetengeneza na hawa ni vifaranga ambao wapo kama 506, na tangu nimewaleta siku ya kwanza, leo ni siku ya nne wapo hapa na sijawahi kukumbana na changamoto ya kifo hata kimoja. Kwa nini? Kwa sababu njia ambayo nimekuelekeza ya kuangalia magazeti, ukiona magazeti kinyesi kinakuwa ni cha unyevunyevu, hiyo ni ishara kwamba joto halitoshi, na kama joto halitoshi kutakuwepo na changamoto za vifaranga. Kama bruda yako ikiwa juu ya magazeti kinyesi kinakuwa ni kikavu kama unavyoona hapa, hiyo ni ishara kabisa kwamba joto limebalance na hautapata changamoto yoyote ya vifaranga kushindwa kula au kufa kutokana na uhaba wa joto ndani ya bruda. Hilo ni jambo la msingi sana. Na kama una changamoto ambayo inakusumbua kuhusiana na masuala mazima ya uleaji wa vifaranga, unaweza ukaniandikia comment hapo chini ili kusudi niweze kukusaidia njia gani ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kuitatua hiyo changamoto, na itakusaidia sana. Asante sana, tukutane katika video nyingine.